Zuchu anazidi kujimaliza kwa Diamond Platnumz and this time kwa hivi ambavyo anaviendeleza Zuchu, ni kama ameamua kabisa kutudhihirishia kwamba yeye na Diamond Platnumz bado wapo sana. Lakini hii yote ni katika kuwajibu vile vile hata wale ambao wamekuwa wakizungumzia vibaya hii kapo ama wakimsema sana Zuchu kwamba haendani na Diamond Platnumz au tu kumwambia kwamba Diamond Platnumz hana mpango na wewe, ni anakutumia tu kwa ajili ya kazi zake, lakini ipo mwisho wa siku utaangukia pua. Kwa hiyo kama ni kuondoka uondoke sasa hivi, na kama kujipanga jipange kabisa ili ujue hata ukitoka hapo utaipeleka wapi sura yako ama utaanzaje tena maisha, kwa sababu huwezi ukaachana na bosi ambaye mmekuwa naye kwenye mahusiano muda wote, mkaachana, pengine mmeachana vibaya, alafu ukaendelea kufanya kazi kwenye ofisi yake. Mara nyingi sana kazi huwa zinaharibikaga hivyo, ama waajiri huwa wanakuaga hivyo, unajua kwamba wakitakaga kitu alafu ikakosekana, ukagoma, basi kuna namna hivi wanaanza kukuwekea mikwara, yani ofisini haukai kwa raha, unaamua tu kuondoka. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz pia ama kwa Zuchu wengi sana wanafikiria hilo. Lakini Zuchu siku za hivi karibuni kama umemsoma vizuri ni mtu ambaye huwa anajimaliza sana kwa Diamond Platnumz. Nimekusogezea tu story hapo juzi namna ambavyo Zuchu amemwaga makopa kwa Diamond kupitia Insta story yake, lakini pia tumewaona kwenye ule wimbo wa Lulufe namna ambavyo amefanya pamoja. Tumemwona Zuchu akimsupport Diamond Platnumz hata kumsindikiza South Africa kule na kukubali kukaa na watoto nyumbani huku akiangalia show ya bwana wake Diamond Platnumz kupitia kwenye TV akiwa na watoto wa Diamond Platnumz. Kwa ni kama tayari ameshajitoa kwa Diamond Platnumz mwili, roho na hata akili, yani kila kitu yeye ameshajitoa kwa Diamond Platnumz. Bana kwamba mimi ni mke, bana mimi ni girlfriend, mimi ni nani. Kwa hiyo maisha yote yani yako hivyo. Kupitia kwenye Insta story yake Zuchu ameshare kitu hapa ambacho ni kama anajaribu kumuelezea Diamond Platnumz ama anajaribu kuwaonyesha watu namna ambavyo yeye na Diamond Platnumz walivyo, namna ambavyo Diamond Platnumz anamfahamu Zuchu kiundani zaidi. Yani mpaka anajiuliza kwani ulikuwa wapi kipindi chote, kwani anamchukulia kama pacha. Unafahamu pacha, mmezaliwa wote, mmekuwa wote, kwa mnajuana. Hakika ninachokifanya mimi lazima pacha wangu pia akifanye. Tofauti unakuwa kidogo sana na ni ngumu sana mtu kugundua watu wakiwa na bondi hiyo ya upacha. Kwenye wimbo ambao huu umeimbwa na Moonlong, Made For Me, ni kipande ambacho Zuchu ameposti picha yake akiwa na Diamond Platnumz, halafu akasindikizia na hayo maneno akimzungumzia Diamond Platnumz namna ambavyo anamjua kiundani. Lakini ukiachana na hilo, usiku ule ule wa jana kupitia kwenye Snapchat yake Zuchu aliweza kumposti Diamond Platnumz, alafu akaandika mine na vimoji fulani vya makopa ambayo yanatoa moto. Bani ni fire kabisa, ni upendo uliopitiliza. Akaandika mine kwa maana kwamba ni wake kabisa kabisa kabisa, unaelewa. Sasa ngoja kwanza nianze na hili alafu niende la kule Snapchat kwamba ni kwa nini Zuchu amemuita Diamond Platnumz mine, licha ya kwamba tunajua kabisa ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, ni watu ambao wapo kwa muda mrefu kweli kweli, na kuna watu ambao walikuwa wanajua kwamba huu mwaka hautotoboa au hautoisha Diamond Platnumz kuendelea kuwa pamoja, lakini bado tumekuwa tukishuhudia ups and down nyingi na hata ukimya wao sometimes, kwa kuwa hivyo wamezoeshana. Zuchu amekuwa akimpost Diamond Platnumz, lakini sio sana. Unajua this time ni kama amefululiza mpaka najiuliza au kuna jambo lao linakaribia, Zuchu anachochea chochea ama ni kitu gani? Sasa kupitia kwenye Insta story yake mara baada ya Zuchu kushare picha zake pamoja na huo wimbo Made For Me, akimwambia Diamond Platnumz kwamba yani wewe umeumbwa kwa ajili yangu, umetengenezwa kwa ajili yangu, uko hapa duniani kwa ajili yangu. Ni wimbo ambao kuna mistari fulani hivi ambayo imetafsiriwa Kiswahili, ambayo ikitafsiriwa Kiswahili ni wimbo wa Kiingereza, ila ukiutafsiri Kiswahili ina maana kwamba pacha ulikuwa wapi? Hakuna anayenijua kama wewe, hakuna atakayenipenda kama wewe, siwezi hata kukataa kila mara ninapojaribu, ukinitazama machoni unajua ninadanganya. Yani ni hayo maneno yanamaanisha hivyo kwamba pacha ulikuwa wapi? Kwa ni kama anamwambia, anamchukulia Diamond Platnumz ni kama pacha wake. Yani ulikuwa wapi kipindi kile? Kwa sababu hakuna anayenijua kama wewe. Kwa hiyo Diamond Platnumz anamjua sana Zuchu. Mnavyokaa muda mrefu ndivyo ambavyo vitu vingi sana mnakuwa mnajuana kwa undani zaidi. Sasa Zuchu ni vitu ambavyo ameviandika kuelezea hisia zake kwa Diamond Platnumz kwa namna hii kwamba hakuna anayenijua kama wewe. Yani anazungumzia namna ambavyo Diamond anamjua zaidi, na hata akimtazama tu Diamond akimtazama Zuchu machoni anaona kabisa upendo wake kwa Kupitia macho unajua vitu vingi sana unaweza ukaviona ama vitu vingi sana unaweza ukavitafsiri kupitia macho. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kimetokea, huku comment zikiwa ni nyingi mno kweli kweli kuhusiana na hili jambo, kila mmoja akizungumzia kwa upande wake kwamba jamani, kuna namna kweli kabisa Zuchu umeamua this time watu waweze kujua kabisa uhalisia, undani wa wewe jinsi ulivyo. Mwingine wengi sana walicomment kuonyesha kwamba Zuchu kwamba ni kitu gani ambacho anakilenga, kwa sababu ukiona mwanamke anaanza kukusifia sifia ama anaanza kukuposti posti, jua kwamba pengine mwanaume ameshasema kwamba bwana, mimi nataka tukamilishe jambo, nataka tuende kwenu tumalize process, nataka nikuoe. Kwa hiyo ili kuendelea kumweka karibu asighairi lile jambo, naanza kuchochea chochea kuonyesha ile namna ya kwamba nawe pia unampenda kweli kweli, ili hilo jambo lifanyike. Unafahamu wanaume wanapenda sana maneno mazuri, licha ya kwamba kama mtu hajaamua ni hajaamua tu. Sasa ukienda kule Snapchat pia Zuchu ameweza kushare hiyo video ambayo Diamond Platnumz bila shaka walikuwa bado ndo anajiandaa kwenda kwenye sherehe ya Ricardomo. Ricardomo ni story ambayo nimekusogezea hapo usiku wa jana. Pia kulikuwa na sherehe ya maharusi ya Ricardomo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz. Na Zuchu pia ameweza kuonekana kwenye hilo eneo. By the way, Zuchu ameweza kuonekana kwenye hilo eneo pamoja na Diamond Platnumz, wote wakiwa hapo, na kuna hiyo video ambayo walikuwa wanajiandaa kuelekea kwenye hiyo party. Sasa kuna namna hapo inaonekana Diamond Platnumz pamoja na kuvaa kwake kupendeza nini, Zuchu akamchukua video akiwa unajua vile kama ni kikripo fulani hivi kuonyesha namna ambavyo amevaa, kuonyesha namna ambavyo amependeza na kadhalika. Zuchu akachukua kile clip alafu akaiposti kupitia Snapchat yake, akaandika mine, yani kwamba kuonyesha ile ishara ya kwamba wewe ni wangu, wangu tu. Alafu kikompea na ile video ambayo kwenye harusi kule walicheza kwamba nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha ya kufa na kuzikana. Unajua kuna maneno haya ukiyaimba ama unapoyatoa mdomoni kwa kumaanisha huwa yanajenga bondi fulani hivi, ama kama ni upendo, kama ni nini, kuna vitu ambavyo vinaongezeka. Sasa ndo kitu ambacho kimetokea hapa mara baada ya Zuchu kuonyesha hisia zake dhahiri kabisa kwa Diamond Platnumz. Sijui Diamond Platnumz atafanya nini katika haya yote ambayo yanaendelea kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu ndani ya juma hili tayari ameshamposti Diamond Platnumz sana tu. Na ukitaka kumshuhudia vizuri Zuchu anavyojimaliza kwa Diamond, wewe nenda tu Snapchat yake. Instagram amekuwa si mtu wa kuposti sana, ila kupitia Snapchat amekuwa akiposti vitu vingi sana vya mahusiano yao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo vinaendelea jamani. Yes, hivi ndivyo mambo yanavyoendelea. Zuchu anazidi kujimaliza kwa Diamond Platnumz, lakini pia tunaona namna ambavyo hata upendo wao ulivyofikia stage hii. Je, tunawaruhusu waweze kufunga ndoa ama bado tunaendelea kuambia vina muda basi mtaachana? Anyway, drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.